Hi, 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 hi again, I'm in Njathaine. Tuko hapa kwa kutembea tu kuchukua news ama tukiangalia mambo vile inafanyika hapa Njathaine. Na leo tumepata na engineer wenyewe na ambao wanatufanya tunakaa kwa nyumba hapa Njathaine. Wamejenga nyumba, angalia nyumba vile zinakaa, na bado tumepata nao hapa sasa wakiwa kazini. So tunataka tujue watupatie ama watupatie tekniki ambayo wanatumia wakifanya hii kazi. Watuambie pia kama wamesomea, pia watueleze wamesomea wapi. Kwa si ni kazi ya wasema ni goroga ama nini? Ya koroga, unaona hapo mchanga kuna kokota hapa, ni kazi ambayo wanafanya saa hizi. Na leo tuko na engineer ndani ya nyumba. Wacha tuone hawa engineer wanatuambia vipi. Aniaje baba?
Niko fiti baba.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Joram.
Unaitwa Joram.
Joram.
Nimeona unafanya kazi poa hapa. Hii kazi labda wewe kivyako tu vile uko hivi, kwa sababu mnasemaji bana nataka kujua hii ujuzi yenye mnatumia because watu wanakaa kwa nyumba. Wana hii nyumba wajui vile huwa inajengwa. Labda sasa waambia hii kazi ulisomea ama ilitoka kwa damu yako?
Hii kazi ni ya damu.
Hii kazi ni ya damu. Ya damu ajani ya ama kuna fundi mlikuwa naye kwa familia yenu?
Hapana, si ya fundi, lakini nimejifunzia kwa watu wengine.
Oh, umejifunzia kwa watu wengine. So hii ni kitu ambayo ulikuwa unaitazama ukiangalia ukiwa unaiona wewe mwenyewe.
Yeah.
So umetumia labda mbinu zipi ambazo huwa mnatumia ndio mnasimamisha nyumba? Nimeona kuna goroka hapa. Cameraman, unaweza niangalisha hiyo, unisungushie uniangalie nyumba vile inajengwa pale. Hiyo ndio wanakoroka pale, ukiangalia pale juu. Ndio maana unaiona ndio ile ndio inakorokwa saa hizi. So hata kuna mashine ndio ile pale juu, umeona? Ndio watu wanaifanya fanya. So labda Joram, labda unataka kuambia pale msemaji hapo yenye anakaa tu nyumbani, unasema mwambia nini? Labda unajua hii kazi ama hii kazi ni ya kusomea, lazima ukuwe na degree ndio kuja ufanye.
Hapana, hii kazi ni kujituma na kujipa moyo.
Ni kujituma na kujipa moyo. So unaweza ambia je msemaji pale mwenye akapo nje mwenye analialia anasema hana kazi, ako pale hana pesa, unaweza mwambia aje?
Kuja tufanye kazi badala ya kunyang'anya mtu, heri ufanye hii jua kali na ukule na haki, ukule haki yako. Badala ya kunyang'anya.
Na hii kazi Joram, vile unafanya hivi, inakupeleka aje kivyako? Kimaisha vile ulianza hii kazi, labda umehudumu miaka mingapi kwa hii kazi?
Miaka 4, lakini imenilea, inanisomesha watoto, inanilipia nyumba, inanivalisha.
So unaona Joram, hii kazi ndio inamsomesha, inasomesha watoto wake, inamlisha kila wakati, ndio inamfanyia kila kitu kwa nyumba yako.
Yeah.
Asante sana Joram. Wacha niongee na engineer mwingine hapa, anakunywa tu hii ni chai. Anakunywa chai kidogo, tuone naye ana maoni gani kuhusu hii kazi. Mambo ndugu yangu.
Poa sana.
Waita, labda unaitwa nani?
Naitwa Jose.
Unaitwa Jose. Ah, Jose, nimeona wewe ni fundi mkubwa sana hapa.
Mimi ni fundi mkubwa lakini si ile kazi nimesomea, ni ile tu kazi ya kujitolea.
Oh, hujasomea hii kazi?
Sijasomea.
Umesomea kwa kazi gani ndio umesomea?
Mimi nimesomea welding.
Welding.
Na sasa ukosefu wa kazi imefanya nikakuja kuteseka kwa hii kazi.
Okay, oh, unasema kuwa umesomea kazi ingine na sasa unafanya kazi ya hii ingine Ya mjengo.
mjengo. Eh.
So, unawezaje ambia mtu mwingine hapo nje, unawezaje mwambia aje yule mtu mwingine mwenye ako hapo nje mwenye anakutazama, mwenye ako pia na degree, ako na diploma na ako tu nyumbani amekaa, unaweza mwambia aje?
Naweza muadvise kama anaweza kuja kufanya hii kazi, ajiunge na sisi aje kukaa bila kuliko atajituma mahali pabaya.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa hiyo ndio wanasema ya kwamba hii kazi inafanya vijana hawajihusishi na mambo mabaya huko nje, maana kila mtu hii kazi ya lazima kuwa umesoma ndio ufanye hii kazi ya mjengo. So kama uko na degree pale nje, uko na diploma pale nje, unashauriwa kwamba jiunge na kufanya mjengo kidogo, kwa sababu mjengo ndio inakupatia riziki yako kuliko kujiunga na mambo ya wizi ama kupika ngeta. Unaona hiyo mambo si nzuri sana, na bado ndio tuko hapa na vijana wetu, tumekuwa na Jose na tumekuwa na Joram ndani ya nyumba na bado tuko na mwingine hapa. Ukaje ndugu? Ah, engineer. Ukaje?
Niko fiti.
Labda tu jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Jairo.
Unaitwa Jairo. Ah, karibu sana ndani ya show labda hapa.
Ah, niko kazi kwa mjengo hapa. Niko hustle tu.
Niko hustle tu. Unaona hii hustle yako ikoaje?
Iko fiti.
Iko fiti sana.
Eh, lakini pesa ni kidogo.
Pesa ni kidogo.
Ni muhimu waongezee.
So unasema waongezee kidogo.
Eh, waongezee kidogo. Ndio tujijenge kimaisha.
Asante sana. So Jairus anasema ya kwamba hii kazi ile inafanya pesa ni kidogo, anaomba kwamba kaongeze kidogo juu. Lakini ndugu yangu nimefurahia sana kwa kazi yenu mnafanya. Pale muendelee mtie bidii kwa hii kazi yenu mazee na mtafika mbali. Najua siku moja utapata kazi yako. Sasa siku moja utapata. Na labda mtu anakutazama pale huwezi ukajua kuna nini pale. Labda kuna mtu anakutazama pale kesho anaweza kuita. Kama wewe ni welding, ndugu yangu huyo anafanya welding, amesomea welding. Kama uko pale please una Mtu mwenye hana, kama uko na kazi ya welding manze, kuna hapa fundi wa welding. Ni vile tu anafanya mjengo juu hajapata hiyo kazi. Please, ukiwa pale mtafute please, anaitwa Joseph. Tuko hapa Njathaini. Na bado tuko na watu wengine wa mashini hapa. Ukiangalia leo tuko, yaani ukiingia kwa mjengo unaonanga vituko. Sasa hapa tuko na machine. Tuko kwa machine. Asante sana. Mko poa eh? Poa poa eh? Sawa. Asante sana ndugu yangu ambaye mko na nyumba. Kumbuka ni mimi wako Eni Mpole. Na mimi nilisema kama wewe ni pesa, huwezi ukani stress manze, hata kama sina pesa natafuta zangu. Na hapo ndipo tunatamatisha show yetu ya siku ya leo. Tumekuwa na watu wa mjengo hapa ndani ya show. Na bado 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 tunang'ang'ana kutafuta news zingine. Tekea tekea pale upate uhondo kamili na Eni Mpole, au sio? Bye bye.